Kiburi mpaka sasa? Una kiburi sababu ya mali yako, ya uzuri wako, ya mavazi yako, yote tayari. Palikuwa watu walijulikana mwa hii dunia. Maskini, juzi nilitoa darasa la alfajiri, nikazungumza kuhusiana na mambo ya umaarufu, nikasema mimi Mwalimu Masudi jamani sio maarufu, labda kwetu Buterere ndio wananijua. Ndugu yangu mmoja wakanyosha akasikia darasa langu la alfajiri, akanipigia simu akaniambia, Mwalimu Masudi, kwa kweli nina hamu kwanza nikuone wewe ni nani, maana kila darasa lako la alfajiri niko nalo kwenye sikio langu, napendaga nikuone, sijawahi kukuona. Hivi wewe ni tajiri wa maajabu? Nikamwambia mimi ni masikini wa mwisho Buterere nzima. Akanambia hapana, haiwezekani kwa kweli, nilisikia ulisema kwamba wewe sio maarufu. Nikamwambia ndiyo, mimi sio maarufu. Akanambia wewe ni maarufu mpaka mbingu saba Mwenyezi Mungu anakujua wewe. Je, Mwenyezi Mungu akujui wewe mwana mama? Fanya sababu na wewe Mwenyezi Mungu akujui ndani ya mbingu saba. Usijulikani bwana duniani, ukijulikana sana, iko siku tutakusema, iko siku tutakusema. Na ule naye kwa kujivuna ule ndio sisi binadamu. Sisi binadamu tunakupenda leo, kesho tunakusema. Sasa unaonaje wewe mwanadamu ukapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamaliza vizuri matendo mazuri, watu wakikuashiria kila siku jina lako, watu wakikunyoshia kidole, yule mashaallah, yule tulimuona sehemu fulani, yule kwa harakati, yule mama, yule mama kwa kutoa sadaka, yule. Hii ndio sifa ya binadamu duniani. Watu wanaanza kukusema vizuri, na hata jeneza lako watalisema vizuri. Wallahi, jeneza lako, jeneza ngapi leo wanazisema vibaya? Jeneza zetu za Uswahilini leo wanazishita kidole. Ile jeneza mimi siwezi kwenda kulisalia lile jeneza, siwezi. Alikufa mmoja kwetu Buterere, anajulikana julikana tu, lakini alikuwa na matendo ambayo yalinichukiza hata na Allah amechukia. Jabali kufa, napigiwa simu, Mwalimu Masudi njoo salishe sala jeneza. Nikamwambia sina wakati. Unakata kumsalia ndugu yako? Nikamwambia sina wakati kumsalia huyo. Wallahi nilimwambia kweli, mimi sintomsalia fasik, mtu mbaya, siwezi. Nishakataa maisha, nishakataa. Na kilioni sikwenda, na kilioni sikwenda. Unanilaumia nini? Usimsalimu shirikina, usimsalimu shirikina wowote. Kina mama baadhi yenu wengi ni washirikina, washirikina sana wakina mama. Yaani wakichezewa kidogo anakwenda kwa mfumo, chezewa kidogo wanakwenda kwa mwalimu. Tena mnaoitaga jina wakina mwalimu, wakina mwalimu anakupigia bao, wanasemaga bao, kupigia ramli, anakuomba jina la baba yako, jina la mama yako na jina lako, anachora chora, anachora chora, anakwambia wewe siku fulani, siku kadhaa kadhaa ulikuwa ni hivi na hivi. Wakina mama wengi wanafanya shirki sana. Anakwambia shehe, sintatubu. Shehe, wewe namna kazaka kazaka. Wakina mama tena wanaregea kabisa, shehe na mwenaye, inna Allah ghafuru rahim, inna Allah ghafurun rahim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, hakika Mwenyezi Mungu hatomsamehe mshirikina. Wallahi, wallahi, yoyote ambaye aliyefanya shirki na akutubu na akuacha na akifa ni motoni, khalidina fiha abada, ataishi milele motoni, shirikina wote. Lakini Allah anasamehe dhambi zingine, uko mezini ukazini, kwamba msamaha akakusamehe, au Muislamu ukazini na ukafa, lakini Allah atakusameheaga, utaadhibiwa, lakini yuko siku utatoka motoni. Ila mshirikina, kina mama wengi sana, Mwenyezi Mungu atuongoze na atulinde na shirki. Ndo dhambi kubwa, ndo baba wa madhambi, shirku billah. Na katika sharti za kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma Qur'an katika suratu Mumtahina kule mwisho utasikia jinsi Allah anasema, ewe Mtume, waambie hawa kina mama wa Madina, na mimi nakwambieni, waambieni hawa kina mama wa kwenye kikao chetu cha barabara ya saba, sharti ya kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah ndani ya Qur'an, ya ayyuhan nabiyyu idha ja'akumul mu'minat yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a. Ewe Mtume, waambie wakina mama sharti ya kukukubali wewe kama ni Muhammadi, wewe kama ni mtume wa Allah, Alla yushrikna billahi shay'a, wasimshirikishi Allah na chochote. Anakuulizeni nyinyi sawa kina mama na wakina dada, hivi wewe bado hujaenda kwa wafumu? E mama, sema ndiyo, nishagaenda kwa wafumu. Asema ndiyo. Wanasema bado, lakini kesho nitawaona wanazungukia Buterere kwa wafumu. Wengi wanakujaga Buterere kule kwetu, wafumu wamejifunga funga kule kwetu kule. Sharti ya kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni mtume wa Mungu, alla yushrikna billahi shay'a, msimshirikishi Mwenyezi Mungu na yoyote. Na sharti ya pili, wanawake wasiwa mwizi. Mwizi, mwanamke mwizi ni aibu eh? Sikia, mwanamke mwizi, mwizi eh. Na hata wengine wanawaiba waume zao pesa. Mme wako unamuiba pesa, ni mme wako. Na wauliza wanawake ambao waliolewa, je, amwaibagi waume zenu pesa? Niapieni kiapo cha Mungu. Mimi niape kiapo. Wallahi baadhi yenu mnawaibaga waume pesa, na mwenye niapieni. Ukiiba pesa unapata madhambi. Miongoni mwa sharti za kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiwe mwizi. Sikia sharti nyingine, zina. Zina, si ndio eh? Na hapo ni aje mtanikatalia? Eh? Zina ndo maradhi ambayo yako leo mjini kwetu. Maradhi zina tunaiona leo kwa matelevizion yetu na gesi Allah amekujalieni kuwa na Azam TV ndani na Star Time, basi ni vipindi vyote seri seri seri. Hata kuja kwangu pako Azam TV. Na mwalimu Masudi, na wewe unaonaga vya hivyo? Mimi nakwambia sio, na mimi naonaga mpira. Kweli kina mama, wallahi tutengeneze nafsi zetu. Tuko tunakwenda kwa Allah. Mauti ni mengi hivi, vifo ni vingi sana. Na sijui kama Mwalimu Masudi kama nitafikisha mwezi mtukufu Ramadhani, nitauingia ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa kweli ninavyojiona sioni kama mimi nitafika Ramadhani. Sioni kabisa wallahi. Je wewe? Je wewe? Insha Allah tutafika. Lakini tuishi ya kwamba ukiingia usiku tusisubiri kesho asubuhi, tutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiamka asubuhi tusitegemee kama tutafika jioni, tutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu unakata roho, nafsi inakwenda kwa Allah. Waislamu, nafsi inakwenda, kiwiliwili kinabakia nyumbani. Tunakiosha kiwiliwili, nafsi yako imeenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wakati nafsi inakwenda na haifiki kwa Mungu, inaishia mbingu ya kwanza ya dunia, kisha nafsi malaika na iacha inateremka katika ardhi ya saba. Hii ardhi ambayo tuko ni ya kwanza, kuna ya pili mpaka ya saba. Ardhi na nafsi yako inabakia chini kule. Huyu ni mtu mbaya huyu, nafsi yake malaika ameiacha. Wakati malaika anaipandisha na kitambaa cha motoni cheusi, malaika ambao wanapatikana angani wanamuuliza malakul mauti, unaleta nafsi ya nani? Malakul mauti anasema huyu ni ule mjeuri, huyu ni ule muovu, huyu ni ule ambaye aliambiliwa afanye kadha wa kadha alikataa. Subhanallah, ile nafsi malaika wote wanafunga mapua hivi, wafunga mapua, nafsi inanuka. Wakina mama, nafsi zetu zinanuka, zinanuka madhambi machafu sana. Ile nafsi malakul mauti anaiacha. Muislamu tunasalia kiwiliwili kinakwenda kule shimoni, tumeshakifunika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia malakul mauti, huyo ni mja wangu, mimi ndio nilimuumba mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutuma nenda kalete nafsi yake kwenye ilipo, huimpelekee kwenye kaburi lake. Malakul mauti anatii amri ya Allah. Malakul mauti anaenda katika ardhi ya saba, anaichukua nafsi yako, anaileta, anakuletea kwenye shimo lako. Waislamu, ndio pale mwanadamu unashtuka, unashtuka. Waislamu, kifo ni usingizi, utalala unaota kama unakufa, na ni kweli umekufa.
Unapo pale katika sakarati mauti pale unalewa na hadi unasinzia pale, unalala, unawaza kama niko naota nimekufa. Unaota gisi wanakuosha na ni kweli, unaota gisi wanakuvisha sanda na ni kweli. Unapofika kwenye shimo lako la kaburi, nafsi baada kurejea, ndo mwanadamu anajishtua. Jambo la kwanza mwanadamu ataanza kuangalia mavazi yake. Kama mimi Mwalimu Masudi nimevaa kanzu yangu hii na nikafariki dunia, nitakuwa na akili, nilikuwa kwenye kikao cha kheri, nilikuwa nimevaa kanzu. Nikishtuka kwenye shimo langu nitaona nimevaa nguo nyeupe. Ndio jambo la kwanza natizama. Kumbe ile ndoto ilikuwa ni kifo. Jambo la pili, mwanadamu ataanza kusikia harufu ya udongo, anaangalia pembeni, ni udongo tu, maskini. Kweli nimekufa, ni mimi nimekufa kabisa. Ndio mwanadamu, ndio pale mwanadamu sasa anakuwa na fikra. Jambo la tatu, mwanadamu anaanza kumwita mama, mama, tayari mama hayupo, huku mama macho yamevimba, kulia. Waislamu, kulia ni haki, kulia ni haki, lakini tu tunawalilia watu wazuri kila siku. Waislamu tu tunawalilia watu wazuri kila siku, watu wabaya kuwalilia ni aje? Waislamu, inajuzu kuwalilia watu wabaya? Au tunashukuru alhamdulillah, amekufa huyo, amekufa. Lakini watu wazuri, ukamtambua mwanamama, ukamtambua binti wa Kiislamu, lazima tulie, machozi yatoke. Baada ya kulia tumfatishie dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Mwenyezi Mungu msamehe huyu, ni kiumbe wako, msamehe Mwenyezi Mungu. Kuna mengi ambayo niliyashuhudia aliyafanya huyo. Waislamu, kufa ni histoire, kufa ni haki. Tutakwenda na tutaulizwa na kuulizwa. Utaulizwa maswala matatu: man rabbuka, nani mola wako wewe? Innal ladhina qalu rabbuna Allah. Na wale ambao walimjua Allah duniani na wakamkubali ndio watamtambua Allah, watasema mola wangu ni Allah, huyu mola wangu ni Allah tabaraka wa taala. Wallah, utaulizwa man rabbuka, nani mola wako? Mimi mola wangu ni Allah, nilikuwa nikisali mara 5 kwa siku, nilikuwa nafata vikao vya kheri, nilikuwa najisitiri, nilikuwa natoa sadaka, nilikuwa nafunga saumu za hivyo. Masa utajibia swala la kwanza, malaika atasema alhamdulillah. Na hapo wameteremka malaika wawili, Munkar wa Nakir, katika shimo lao. Kila mtu atafikiwa na wa malaika wawili, Munkar wa Nakir. Unaulizwa man nabiyuka, nani mtume wako wewe? Mimi sikumtambua mtume duniani, sikuwa namtambua, alikuwa anasaliwa mtume. Mwenyezi Mungu anasema yani, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu na malaika walimtakia, walimsalia mtume. Enyi ambao mlimwamini Mwenyezi Mungu, mimi Mwalimu Masudi na wewe, sallu alayhi, tumtakieni sala na amani, rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au alimtambua Muhammad duniani na kwenye shimo la kaburi atasema Nabii Muhammad, mtume wangu mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na swala la mwisho, wama dinuka, dini yako ni ipi wewe? Waislamu, dini yako duniani hapo kuulizwa dini yangu ni Islamu, lakini kwenye shimo la kaburi dini itatushinda kusema. Leo kuna watu leo wanajigamiza kwenye majina. Leo ni Masudi, Masudi si Muislamu. Leo ni Khadija, leo ni Aisha. Lakini matendo ya Aisha matendo machafu sana. Kila mtu ana majirani wanayalani matendo yako yote na wanakusheta kidole. Hivi bwana, usikiagia aibu kuona watu wanakusheta kidole kila siku? Ni wewe. Kuna watu wanawasheta vidole na wana aibu, wana aibu. Leo Waislamu, Uislamu leo tunausema kwa mdomo, lakini kwenye vifua vyetu hakuna Uislamu. Tutaulizwa madinuka, nipi dini yako? Kama ulikuwa mtu mzuri ulimtambua Allah, alislamu dini, Uislamu ndio dini yangu. E Allah, tunakuomba tufishe katika Uislamu Allah. Allahumma. Waislamu tunapokwenda ni mbali sana. Hivi mimi nawe tuko hai, hivi mimi nawe tuko hai kwa hapa, tufanye nini? Ndugu zetu wako Kongo hapa DRC wanasumbuka na usalama, na wengi ni Waislamu wapo, wanashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutulia. Ila mimi na wewe Bujumbura tuna muda wa kufanya ibada, lakini wengi wana hawako ndani ya ibada, wengi hawako, wengi hawako Waislamu. Hivi kwa nini Waislamu tunashindwa?
Au nyie wakina mama na wakina dada mnashindwa kujihifadhi? Usitoka nje hapo tu barabarani uone kina dada wa Kiislamu mavazi yao. Mavazi ya wadada zetu ni machafu sana. Wallahi ni machafu sana mavazi ya wadada zetu hapo. Dada kuvaa suruali, wewe na suruali wapi na wapi dada yangu? Dada kuvaa kola, wewe na kola wapi na wapi? Mavazi yako huyajui wewe. Wewe dada, hivi mavazi yako huyajui wewe? Soma Qur'an, waulize mashekhe na maimamu wakuambie mavazi yako tangu leo wewe unayajua. Suratul Ahzab ni aya 59 kama sijasahau. Ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaini. Hapo ndo mahali shahidi. Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, waambie wake zako. Na tena Allah alimwanza kumwambia Muhammad, waambie familia yako wavae mavazi ya kuwaenea. E Mwalimu Masudi, niwaamrishe familia yangu wavae mavazi ya kuwaenea. Na wewe dada wa Kiislamu, ikiwa kama Allah amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wake zake, mabinti zake, mashangazi zake, wanani wavae jilbabe, wewe ya ayyuhalladhina enyi ambao mlimwamini Allah, enyi wakina mama, vaeni jilbabe, yudenina alaihinna, zishusheni, ziteremsheni nguo zenu hadi chini chini, nguo ziburute chini. Wakati hii aya ilipoteremka katika mji wa Madina, na wanasema hicho kipindi ndio pombe zilikuwa zimeharamishwa, wakamwaga ile mitungi ya pombe katika ile ardhi ya Madina. Wakina mama wakamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unatuambia tuvae nguo ndefu ziburute ardhi, na mji wa Madina umeroa kwa pombe. Mtume akamwambia vaeni nguo ndefu hivyo hivyo. Leo kina dada wanavaa nguo ndefu? Hapana, hawavai nguo ndefu. Ni juu ya kikao cha leo cha Alhamisi ndo wamekuja wamevaa ushungi wao mzuri na jilbabe yao nzuri tayari. Na hata wengi wetu au dada zetu leo wanasoma masomo haya ya kinaswara huko juu, masomo ya Kongomani haya. Tameni ni formeza. Ajabu kumuona mama wa Kiislamu unakubali kumvisha binti yako sujipe. Wallahi subhanallah. Nakutana dada mmoja anapanda Nyakabiga kule, ni mwanafunzi wangu wa madrasa kule Markazi. Naambia dada, ndo mavazi yako haya? Ananiambia mwalimu, nasikia hata haya kukuona wallahi mwalimu wangu, nasikia haya mwalimu Masudi, nasikia niweke sura yangu wapi? Nikamwambia dada yangu, hivi kweli hivi mbona nikamwambia mbona Markazi unakujaga umejisitiri na niqabu unavaaga, leo nakuona. Dada anasikia haya mpaka machozi yanamtoka yule mwanamke. Wallahi yule dada amelia mbele yangu. Hivi dada, naambia ndo mavazi yangu ambayo mimi nasoma hivi ndo na miaka zaidi ya 4 Mwalimu Masudi, naoneshaga mapaja yangu yote barabarani. Yani hali mimi najiulizaga hivi ni kwa nini wazazi wetu wa Kiislamu mnawasomesha mabinti zenu na mnawavisha mauniform za yani ya subhanallah. Hivi tulikosa masomo ya kuwasitiri wadada zetu? Wallahi tutakuja kuulizwa siku ya kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tutaulizwa kila yule ambaye aliyefanya makosa na kajiegamiza kwenye dini, utaulizwa yaumul qiyama. Ulimvisha mtoto wako mavazi ya maajabu, lakini wewe mwana mama ulikuwa unapendeza, unavaa jilbabu yako vizuri, unaenda kwenye kikao, unawacha watoto kwenye TV, watoto wanaona sinema za maajabu ajabu sana. Na hata wengine wazazi wanawaacha watoto kwenye TV hadi saa 7 ya usiku. Mtoto amekaa kwenye TV tu. Unasema pale kuna malezi gani pale? Wallahi Mwenyezi Mungu awalipe wa mama zetu hawa na wahifadhi. Tena mnawaombea dua sana. Kuona wanakusanya mabinti wa Kiislamu, wanawapa mafunzo. Na kuna wengine wakiitwa kule markaz, sisemi sababu ya kusema, na wengine labda inakuwa ni show, wanasega raha wale wa binti. Naenda mkikao cha washangazi markaz, wanadhani labda anaenda labda kwa ikhlas, kwa roho moja. Hapana, anaenda kuuza sura wengi wao kule. Mwenyezi Mungu awaongoze dada zetu wallahi. Vikao vingapi wanawaitisha markazi Ni vikao vingapi mamjini kwetu kuna washangazi, lakini bado matatizo ni yale yale wa dada zetu. Ni kwa nini wanashindwa kubadilika? Hili ndio swali mimi napenda kujiuliza. Kwa nini watu wanashindwa kubadilika? Wanawaita kule, na kuna wakati wanawakirimu, na kuna wakati wanaofanyia, yani mpaka mimi najiuliza, ya Allah, ya Mwenyezi Mungu, ni nini? Kuna nini Burundi Allah? Mbona viongozi wanajitahidi, mashekhe mawaidha wanawapa, lakini mimba za haramu zinaletwa majumbani kwetu. Mimba za haramu, mimba za haramu. Allahu akbar, Allahu akbar. Huyo dada kumwambia dada, umepatishiwa mchumba, anakuambia mimi shehe sijaolewa sasa hivi, bado shehe, bado sijaolewa. Lakini huyo huyo dada ukipita ukirudi yuko baharini na mwenzake, yuko beach, mekaa na kula starehe, wauziwe hizo nyama. Dada zetu wanapenda starehe sana. Dada zetu wa mjini wanapenda starehe sana. Mwambia nitakutoa out. Yesu kumemsaa. Utanipeleka wapi? Utanipeleka, ana shuha, ana shuha. Mwenyezi Mungu nusuru dada zetu maskini. Na vikao wanaambiliwa, washangazi wanawakusanya, wakitoka hapo wanaishia baharini wengine. Ishia baharini wengine maskini. Sijui kama nani mwenye katuvuruga sisi Waislamu wa Burundi.